Apande tu kamanda, mshike, saidie tu. Basi nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya familia hii sana sana sana, kujua kabisa kwamba kuna mtoto wao anaabudu na anachokiabudu ni sahihi sana. Ukijua tu hicho, namshukuru Mungu sana sana, sio kidogo sana. Najua kadri tutakavyokuwa tunaenda mbele, nakumbuka Mbaizi alipokuwa anaongea naye mpaka tulikuwa tunakosana mwaka mzima hatuongei, lakini leo hii amekuwa kamanda
Wenzetu.
Amekuwa kamanda sana. Hiyo mimi nimshukuru Mungu, ni babangu Mwampeta huyu hapa, ana nguvu za kutosha, amepitia jeshini, ana nguvu za kutosha.
Anaonekana hata aliposimama.
Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya malezi yake, kwa ajili ya ukali wake, kuweza kutulea katika njia iliyo njema. Nashukuru sana sana mzee Mwampeta sana, na karibu sana. Hawa ni wajukuu zako wote unaowaona hapa, wanakukaribisha sana na wanakupenda sana. Na hapa mamangu mzazi, nafikiri yeye mnamjua vizuri kabisa, hamna mashaka kabisa. Huyu ni dada yetu wa kwanza ambaye ndo amebaki wa kwanza, alikuwa wa kwanza alifariki, sasa yeye ndo wa kwanza. Alafu huyu hapa ni wa pili, mimi ni wa tatu. Huyu ndo Asia sasa, tuseme mama Asia ndo Asia. Tatu, Hosea wa nne, yuko mwingine ambaye ni wa mwisho ambaye yupo anazurura zurura. Kamwambia tu wewe maliza kuzurura zurura, najua ipo siku Mungu atakurejesha tena, atakurudisha tena. Naye alisema na mimi natamani sana, ila kwa sababu kidunia kimemkamata kidogo. Ila alisema kwamba nashukuru Mungu sana, wazazi wangu karibu sana. Hapa ni mahali ambapo pamewasaidia watu wengi waliokuwa na magonjwa mbalimbali, magonjwa mabaya sana, mengine hayatamkiki, lakini kupitia mtumwa wake Mbarikiwa Mwakipesile Mungu kaweza kuwasimamisha tena na kurudisha uhai wao tena.